Sasa hiyo ndio uchungu ile ya zaidi. Sasa inaponidunga ninaangalia hiyo maandiko, hiyo ya kwanza juu nilikuwa nimeuliza kuhusu kujipaka. Ni maandiko ile ilikuja, ilikuwa kitabu cha Yeremia mlango wa 4 mstari wa 30.
Yeremia.
Yeremia, tuangalie mlango wa 4, mlango wa 4 mstari wa 30 wasema nini? Mstari wa 30 nitasoma, unasema, nawe Yerusalemu uliyeachwa tupu, unavalia nini mavazi mekundu? Ya nini kujipamba kwa dhahabu na kujipaka wanja machoni? Unajirembesha bure, wapenzi wako wanakudharau sana, wanachotafuta ni kukuua. Unajirembesha bure. Kwa nini? Anauliza, kwa nini unajipaka wanja machoni? Na hizo zote nilikuwa najipaka mimi, hizo marangi, hizo wanja.
Okay.
Inasema unajipamba kwa bure. Na hizo ni maneno ambayo mimi niliokoka. Na tangu niokoke mpaka wakati napitia hii hali tunaongelea saa hii, mimi hakuna siku niliwahi sikia hii mahubiri ikihubiriwa. Mimi hakuna siku hata mimi mwenyewe nilisoma Biblia nikapatana na haya maandishi.
Ndio. Sawa.
Sasa nilipoona nikashindwa, kumbe inakuanga ni makosa, ni dhambi kujipaka wanja, kupaka uso, hizi marangi tunapaka kwa uso, tunajibadilisha. Na saa hiyo nasikia uchungu, nasikia uchungu mwili kila mahali, nasikia maumivu. Paka zinakuja kwa miguu, hizo miguu za makucha yenye nilikuwa napaka hiyo rangi. Sasa zinaingiza makucha ya paka, inaingia kwa hizi makucha zangu za miguu, inashika hiyo kucha, inang'oa. Inang'oa ile rangi itoke, lakini rangi sasa haitoki. Lakini sasa zinakazana ile rangi itoke. Na inashikia hiyo kucha, inatingisha hiyo kucha kabisa, nalia, nasikia uchungu, naambia Yesu anisamehe, na hawa wanyama hawaondoki. Sasa nikiangalia kule ndani, najua nataka, ninalia, huu mwili ulikuwa umejaa madudu. Wadudu wote hawa ma reptiles, ma lizard nini zilikuwa zimejaa kwa mwili. Nikijaribu kufanya hivi, zile wadudu kwa mwili ziko kama, yani zimeganda.
Zimeganda.
Haziwezi zikatoka. Zimeganda kwa mwili. Nasikia uchungu. Sasa ninalia na pia ninataka nione wale watu wako ndani ni kwa nini wanateseka. Sasa kuangalia nikaona kikundi cha wamama. Wako katika kikundi moja, wanaume pia walikuwa wachache. Sasa pale ile kitu niliona, kaona wamama wenye wanavaa, sijui nitasemaje na Kiswahili, nguo kama hii yako mnahitaji na Kiswahili, suruali, hizi suruali ndefu wamevaa.
Suruali.
Sasa wale wamevaa hizo suruali ndefu wanachomeka, moto unachomeka kuanzia hapa, moto unaanzia hapa, alafu unaanza kumchoma mwili yote. Sasa na mimi pia nilikuwa navaa. Sasa nikashindwa, nikauliza, mbona huyu anachomeka tu mahali amevalia suruali kurudi chini? Ile maandishi ikarudi pale kwa TV. Nikaona Kumbukumbu la Torati mlango wa 5 mstari wa 22.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 5.
Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5.
La Torati sura ya 22 mstari wa 5. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Amen. Amen. Inasema mwanamke asivae nguo za mwanamume, naye mwanaume asivae nguo mavazi yampasayo mwanamke. Anayefanya hivyo ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Ni chukizo. Unajua, yani ile kitu inamchukiza Mungu.
Chukizo.
Yani Mungu anachukia kuona mwanamke amevaa suruali. Na si wanawake. Hii si ya kila wanawake, hapana. Ni ule mwanamke ambaye amechaguliwa, ule ambaye ameokoka, ndiye anaambiwa asivae mavazi yampasayo mwanaume. Sasa pale nikaona tena wanawake ambao wamevaa nguo fupi. Nguo fupi, ambayo wamevaa nguo hazina mikono, ambayo wamevaa nguo hapa hivi zinaonyesha kifua. Wote pia walikuwa pale wanachomeka. Sasa nikashindwa, hii ni nguo tu mtu amevaa, mbona na si kitu ile moto ndio mtu aanze kuchomeka. Okay, pepo inaenda pale inawasha moto na inaasha kwa hiyo nguo. Sasa moto inachoma huyo mtu, inatoka pale kwa nguo ndio inamchoma mwili wote. Sasa nikashindwa, kwani hii mavazi, na unaona mtu amevaa, shida ni nini? Ile maandishi ikarudi pale kwa screen. Unaona kama ni sehemu viungo za mwili, yes, viungo za mwili.
Viungo vya mwili.
Kama ni nywele, unaona sehemu ya nywele ni manywele peke yake. Kama ni macho, mahali ziko ni macho. Kama ni vidole, hizi ni vidole. Kama ni makucha, ni makucha. Mkono ni mkono. Mguu ni mguu. Yaani kila kitu, viungo zote za mwili zimepangwa kila mahali, mahali ziko. Akaanza kuchukua akiweka pale kwa ile troli, akateremka. Kaona amekuja. Alipokuja akapea huyu daktari alikuwa amekaa kando yangu. Sasa ule daktari akaanza kwa mwili yangu kutoa mahali popote nilikuwa naumwa. Kama ni mguu anatoa hiyo mguu, makucha anatoa ile makucha. Nakumbuka vile nilikuwa nang'olewa makucha na paka. Anatoa ile makucha anatupa, anachukua pale kwa troli makucha mpya anarudisha. So alipokuwa akirudisha, ninasikia, unaona ukiwa na kiu alafu ukunywe maji baridi vile huwa unasikia. Hivyo ndivyo nilikuwa nasikia. Yaani nasikia vizuri. Nasikia ni kama nimekunywa maji naingia kwa mwili, unasikia vile maji inatembea kwa mwili. Akirudisha, akarudisha viungo zote za mwili kila mahali penye nilikuwa naumwa, akamaliza. Alipomaliza akasimama, akaniita, akaniambia Lilian, nikaitika. Akaniambia mambo yote umeona na yenye utaona uende waambie kanisa. Nikasema eh. Akaniita mara ya pili. Akasema Lilian, nimesema mambo yote umeona na yenye utaona uende waambie kanisa. Nikasema eh. Yaani nilikuwa naitika na sauti ya chini. Akarudi, alipinduka, akarudi akaniita na sauti ya juu. Aliponiita na sauti ya juu akanishika hivi. Yaani kama amenishika, akanitingisha, akaniunganisha, akanigonga kwa ukuta, nikasikia uchungu. Akasema nimesema mambo umeona na yenye utaona uende waambie kanisa. Yaani aliongea na sauti kubwa, si kama hii yenye naongea nayo. Sasa nikaitika na sauti kubwa kabisa. Alafu sasa akaniacha akatoka. Alipotoka mimi niliamka. Nilipoamka nilikuwa na nguvu ile sijawahi kuwa nayo. Yaani nasikia tu naruka juu, ninaimba, nasikia nimepona kabisa, hakuna mahali popote pananiuma. So nikalala mpaka asubuhi. Daktari akakuja akapata niko sawa kabisa, yani nimepona kabisa. So ndio nikaandikiwa kutoka. Nikatoka hospitali, nikarudi nyumbani. Sasa niliporudi nyumbani, ile kitu nilifanya ya kwanza, nilirudi nyumbani jioni. Ilipofika kesho, kuna mtu niliita, kamtuma kaninunulia mafuta ya taa. Nikatoa mahereni. Najua nilikuwa nikivaa nguo Ninavaa na hereni zinafanana kila nguo. Masuruali hizi nilikuwa nimejaza hivi kwa nyumba. Sasa nikazisanya zote, mahereni zote, mikufu yote. Nikaenda nikampatia, nikamwambia nichomee hapo nje. Nikampea, akaenda akachoma. So alipochoma hiyo mando ikaisha hivyo. So nikakaa siku mbili. Sasa ile kitu niliambiwa ya kwamba niende niambie kanisa, mi nikajua nafaa kwenda kuambia kanisa yetu. Sasa nikapigia pasta simu, nikaenda kanisani. Nilipoenda kanisani nikaongea na pasta, nikamuelezea. Kaniambia ndio, lakini sasa hiyo ujumbe si ati ni ya kanisa yetu peke yake. Hiyo ni ujumbe ya kuambia watu wote ambao wameokoka na wanataka kuingia mbinguni. Nikamwambia sasa nitawapata aje? Akaniambia vile tutafanya, ukishapona tutarekodi hiyo ushuhuda na tuweke kwa YouTube iweze kufikia watu wengi. Na pia wachungaji wakisikia ule anataka uende waambie kanisa yake, unaenda unaambia watu kwa kanisa. Nikasema ni sawa. Sasa nikakaa nikaanza kupona. Unajua nilitoka hospitali, madawa umepewa, enda uendelee kumeza hizi. Sasa mimi nilirudi, najua pale kwa nyumba bado sina pesa, chakula kupata bado ni ngumu. Kuna wasichana wa kanisa walikuwa wananiletea chakula. So siku ya tatu hawakuniletea.
Kwanza ilikuwa ni kama muda gani umekaa pale hospitali?
Hospitali nilikaa muda wa siku 14.
Siku 14. Okay.
Yeah. Siku tatu, siku ya kwanza waliletea chakula, ya pili wakaniletea, ya tatu wakaleta, siku ya nne hawakuniletea chakula. Na sina nguvu hata ya kujipikia chakula pia kwa nyumba sina. Siku ya tano hawakukuja. Sasa nikaanza kusikia maumivu, yani nguvu inaisha kwa mwili. Unajua kuna dawa natumia. Sasa pale mwili ulipoisha nguvu, naanza kuumwa, naanza kusikia maumivu. Nikasema mimi niko sawa. Mimi nimeshatubu. Niliambiwa nikuje mambo nimeona niambie kanisa. Nimeshaambia pastor. Pastor ataambia watu wa kanisa. Nikasema mimi sasa Mungu akinichukua niende mbinguni niko sawa. Yaani niliposema hivyo ya kwamba sasa niko sawa, maumivu iliisha kwa mwili kabisa. Nikaamka, nikanunua maziwa, nikachemsha, nikakunywa, nikaanza kusoma Biblia. Sasa hata maumivu sisikii hata kidogo. Hapa ndio nataka kukuelezea kifo ya mwenye dhambi na kifo ya mtu ako kwa utakatifu ametubu dhambi zake ni vitu mbili tofauti. Kwanza hii ya kwanza nilikuwa na maumivu, nilikuwa nalia, nauliza mtoto wangu atabaki na nani. Sasa hapa wakati nilisema mimi najijua sasa niko sawa, nimetubu, niko sawa, niko msafi, naweza enda mbinguni. Nikiwa nasoma Biblia, ilikuwa jioni kitu saa 2. Niliona tu mtu ameingia amevaa nguo nyeupe kabisa mpaka chini. Alipokuja akakuja mahali nimelala, akanichukua, akanipeleka bathroom, akaniosha. Nasikia vizuri. So aliponiosha akakuja akachukua hii mavazi ya harusi, tunaita gauni, sijui mnahitaji na Kiswahili.
Shera.
Shera. Aha, ndio hiyo. Akaleta shera. Nilipoona nikajua ninaenda kufanya harusi. Akanivalisha. Sasa nikaanza kusikia vizuri kabisa, nasikia niko na amani. Sioni ati nakufa. Mimi naona ninaenda kufanya harusi. So huyu mtu akanitengeneza, akanivalisha nguo, akanipaka mafuta, akanitengeneza nywele. Kumaliza kunitengeneza akachukua kitambaa ya white kama neti neti hivi. Ile bibi harusi hufunikwa, akanifunika. Alafu sasa akanibeba. Tukatoka nje. Mi naona atembei chini, amenibeba tu kwa mikono yake. Kutoka tulienda mahali alinipeleka kanisani. Tulipofika pale kanisani, akanisimamisha chini. Sasa naangalia huku upande wa madhabahu, ninaona pale kwa madhabahu, ninaona watu kanisani wamejaa, ni kama wanangoja hii harusi. Alafu imepambwa, imetengenezwa vizuri kabisa. Sasa ile kitu niliona, nikaona pale kuna watu wako na mavazi meupe.
Wachache sana, wachache, lakini wengi walikuwa tu kwa mavazi tofauti tofauti, kila mtu ako tu na colors tofauti. Sasa huyu mtu akapinduka, tukarudi kwa mlango ya kutoka. Pale kwa mlango tulipofika kwa ile mlango ya kutoka kwa kanisa, nikaona ni kama amenipeana kwa bwana harusi. Akanipeana hivi, bwana harusi pia akanibeba hivi. Sasa tukaanza kutoka. Tulipotoka hapa mahali tumetoka tunaenda, ile njia tulikuwa tunatembea, ile njia hata saa hii nikaambiwa nipite na hii nikanyage na mguu moja peke yake siwezi. Lakini yeye aliweza kupita katika ile njia akiwa amenibeba. Sasa tunaenda, tunaenda,
Yaani ni kwamba ni nyembamba sana.
ni nyembamba, ni nyembamba. Hebu tuangalie kitabu cha Matthew, kitabu cha Mathayo, mstari wa
Mathayo. Mathayo sura
Mathayo sura ya 13 inaongea kuhusu njia ambayo ni nyembamba.
ya 13.
Hebu tuangalie iko wapi?
Sura ya 13 mstari wa ngapi?
Hebu tuangalie. Kuna huu mstari unasema, na naijua na English, naweza iongea na English, lakini Kiswahili inanilemea saa ingine.
Okay. Njia.
Inasema njia, constricted is the way that goes to heaven, narrow is the gate.
Okay.
So pale ile njia kabisa ni nyembamba. Ukisikia ni nyembamba, hata mguu moja yako hivi ukisema uikanyage hivi na mguu moja, hauwezi ukapitia katika ile njia. Lakini Biblia inasema in John chapter 14, Yesu anasema yeye ndiyo njia ya uzima wa milele, na bila Yesu hauwezi ukaingia mbinguni. Sasa katika kutembea kwa mikono yake na kwa njia yake, yeye peke yake ndiye anaweza akasaidia mwanadamu kutembea katika njia ambayo ni nyembamba.
No, nimepata.
Na ile njia nyembamba si ati siku ile utakufa.
Ni Mathayo 7, Mathayo 7:13.
Ile njia nyembamba, oh, Mathayo 7:13. Yes.
Ingieni kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Nao ni wengi waingiao kwa mlango huo ambao ni pana. Ingieni katika mlango mwembamba.
Mwembamba.
Huu mlango mwembamba si siku ile unakufa. Hii mlango mwembamba unaanza kutembea kwa huu mlango mwembamba kama bado uko hapa kwa dunia. Na ni kuomba Mungu Yesu mwenyewe akusaidie kuachana na mambo zote za dunia zenye uko nazo, ndio uweze kutoshea katika ule mlango mwembamba. So tulipokuwa tunaenda kando ya ile njia, kulikuwa na maua, kulikuwa na miti zinaimba shangwe, zinashangilia. Tukaenda kufika mahali tulipatana na watu, wanaume wengi wanaimba pia, walikuwa wanashangilia, wanasema hii ndio harusi mzuri, ndio harusi mzuri. Sasa tukaenda kidogo, naona wanaume wengi, nikaona watoto. Watoto pia wakakuja wengi. Sasa watoto walikuwa wengi sana kuliko hao wanaume. Tukasonga kidogo, nikakutana na wamama. Sasa wamama nikaona tu mama watatu peke yake, lakini wanaume walikuwa wengi na watoto walikuwa wengi zaidi. Tukaenda, tukaenda, yani mimi nasikia tu furaha tu, tunaenda, ninafurahi, ninajua akili tu inaniambia naenda kufanya harusi, hakuna kitu kingine. So tulienda, tulipofika mahali nikaona ule mjengo, nikaona ile nyumba, nikajua hapa ni mbinguni. Nikasema kumbe harusi inafanyikanga mbinguni. Tulipofika pale kwa mlango, akaniweka chini, akaniambia enda utayarishe kanisa. Hii mambo umeona, enda waambie kanisa. Mimi nikashtuka. Alipo tu niambia hivyo, ashaniweka chini, kushtuka nikajipata niko kwa mwili, kwa nyumba. Hapo sasa ndio nilisikia uchungu wa moyo, nikaanza kulia, kwa nini nimerudi? Kwa nini sikuenda? Mbona sikubaki huko?
Na vile nilikuwa nasikia vizuri. Yaani pale ni mahali si kuingia. Je, kama hiyo uzuri nilikuwa nasikia na sijaingia, na je ukiingia pale ndani mbinguni yenyewe ukaingia utasikia aje? Nilisikia vibaya juu sijaingia na nikalia sana. Nikaambia anza kusema Mungu angeacha tu vile nilikuwa nimeenda, ningeenda niingia. Lakini baada ya kumbe alikuwa anataka niendelee kufanya kazi juu aliniambia enda ukaambie kanisa mambo ile nimeona.
Kanisa.
So katika hiyo hali nikaendelea kuomba, kaendelea kukaa kwa njia sasa ya kuachana na hizo vitu kabisa. Saa katika hali ya kuendelea kukaa, unajua sasa sina kazi. Siwezi rudi, kaona siwezi rudi kwa ile kazi ya kusuka. Kule kazi ya hospitali siwezi rudi. Najua nataka nilipe nyumba, nataka chakula, niko na mtoto pia ako shuleni. So nikashindwa kusaidiwa na watu, hawatakusaidia kila siku na haitoshi. Juu sasa nilikuwa hata kama ni chakula lazima nisaidiwe na watu.
Sawa.
Nikaenda kanisani. Nilipoenda kanisani, nilikuwa nataka kwenda kuongea na pasta wangu, nikapata hayuko. Kuna pasta alikuwa hapo, nikasema acha nimuongeleshe. Mwambie hali ndio hii. Nikamuongelesha. Akaniambia unajua, kama Mungu alikukataza usifanye hiyo kazi, Mungu hupeana neema. Kuna neema. Unaweza rudi ufanye kazi ya kusuka ukingoja Mungu akupe kitu ingine. Mimi nikaona si huyu ni mchungaji. Ni mtu amekaa kwa kazi ya Mungu, si kama mimi. Anaelewa chenye anasema. Ya bora mimi sitasuka kichwa yangu, naweza rudi kwa kazi ya kusuka. Najua nilianza kutafuta wateja wangu sasa. Nikaanza kuwatafuta. Nikaanza kusuka nywele. Sasa challenge yenye nilikuwa nayo, niko na ile urge, ile kutaka kuambia mtu ya kwamba hizi vitu si mzuri. Lakini huyu mtu unajua ninamsuka sasa, nashindwa nitamwambia aje. Lakini immediately naanza kusuka mtu, ninasikia sauti inaniambia nimwambie hizi vitu namsuka si mzuri. Na ninashindwa mimi ndio namsuka, nitamwambia aje? Pesa pia nataka.
Nataka.
Sasa nikakuwa na challenge kubwa sana. But nilikuwa najilazimisha tu, inabidi lazima nasuka mtu na ninamwambia. Sasa mama mwingine alikuwa jirani yangu Muislamu, akaleta mtoto nimsuke hizi marasta. Sasa nikamsuka namsuka, lakini naongea na huyu mama, ananiambia na sasa wewe kweli kweli, ikabidi nimpeleke kwa hiyo testimony vile ilikuwa. Nikamwambia kila kitu. Ananiambia unajua chenye unasema ni ukweli. Anajua unajua sisi Waislamu hata tunasuka tu juu ya kichwa ngumu. Na hata tukisuka lazima tufunike. Juu Uislamu hairuhusu kusuka. Hata kuvaa hizi mavitu wanavaa, nikamwambia ni mbaya. Lakini unajua ninamsuka. Sasa huyu mama akaniambia wacha kusuka mtoto wangu, wacha. Nikawacha. Tukabomoa hiyo nywele, tukabomoa hiyo nywele. Yeye mwenyewe pia akawacha. Lakini nashukuru Mungu kuendelea kuendelea huyu mama alikuja akaokoka.
Oh. Amina, amina.
Ya, alikuja akaokoka. Huyo mama Muislamu alikuja baadaye. Katika hiyo kuongea nimemuelezea mbingu nini. Alikuja akakaa chini akafikiria akasema yeye anataka kuokoka. Tukaenda na yeye kanisani na akaokoka, na mpaka wa leo yeye ako sawa, aliokoka.
Sawa.
Sasa kuna mama mmoja alikuja nikamuelezea hiyo maneno, akaniambia unajua hizo vitu zinatoka kuzimu, lakini sasa tunaweza suka uzi.
Uzi.
Asema uzi, mimi pia nikaona uzi si tunashona nayo sweta na tunavaa. Kwa hivyo ukisuka uzi si makosa. Bila kuelewa ya kwamba ile kitu Mungu hataki ni hata hii nguo umevaa, hata hii ni nguo nimevaa kwa mwili, lakini siwezi chukua hii nguo nichanganyishe na nywele, nisukanishe na nywele ati ikuwe mrefu. Hiyo ndio kitu Mungu hataki. Mimi nikaanza kusuka watu uzi. Nikaona kama uzi ni mzuri hata mimi nitasuka. Nikaanza pia mimi kusuka kaanza kusuka uzi. Kiangalia hata testimony yangu ya kwanza yenye pasta tulifanya na mchungaji wangu, nilikuwa nimesuka uzi.
Sawa, wakati tulikuwa tunaongea na mchungaji nikisema mambo ya manywele, aliniuliza, we unasema hizo manywele ni mbaya na hii yenye umeweka kwa kichwa yako ni nini? Nikasema, hapana pastor, hii ni uzi tu, hii si mbaya. Ikaisha hivyo. So nilipoendelea kusuka zile uzi, nilikuja nikaanza kugonjeka kifua. Naenda hospitali, dawa haipatikani, ugonjwa, nafanya ma x-ray, nafanya mascan, hakuna. Miezi ngapi?
3.
Miezi 3. So mwezi wa 3 ulipofika, kuna mchungaji mmoja aliona hiyo testimony kwa YouTube hiyo yenye tulifanya na mchungaji wangu. Akanipigia simu akaniambia nataka kukuona. Nikaenda. Nilipoenda akaniambia nataka uniambie hii ushuhuda yako, nikamuelezea. Akaniuliza, na mbona unasuka nywele? Nikamwambia mimi niliona hii uzi si mbaya. Akasema hakuna kitu kama hiyo. Akaniambia na mimi nakwambia Mungu amesema utubu. Usipotubu na uache hii kusuka nywele utakufa na utaenda kuzimu. Sasa hapo ndio nilisikia sasa, nikasikia uoga ikaniingia. Nilipotoka hapo nilirudi kwa nyumba na nikaingia maombi ya kufunga na siku 3, yani kutubu tu. Wacha nikwambie, kutenda dhambi ile unajua hii ni dhambi, umeshapewa warning. Yaani nilikuwa natubu hapa kwa nyumba, lakini nasikia ni kama Mungu ako hapo ananitafuta, anataka kunimaliza. Niko na fear mpaka naingia na chini ya kiti ati nataka kujificha chini ya kiti ati Mungu asinione. Yaani akili inaniambia hivyo. Niliteseka, ninatafuta pahali naweza jificha, nasikia uoga. Yaani naona ni kama Mungu ako hapa anataka tu kunimaliza. Ninatubu, nikatubu, nikatubu kwa siku 3. Siku ya 3 ilipofika, nikamaliza maombi asubuhi. Sasa mchana ikafika kitu saa 9, niko tu kwa nyumba peke yangu, nilikuwa nasoma tu Biblia, nimepumzika tu. Kafunga mlango, nimejifungia ndani. Mimi niliona mtu ameingia, amevaa vazi la white kutoka juu mpaka chini. Akaniita, akaniambia Lilian, nikaitika. Akaniambia nataka kupeleka kuzimu. Mimi niliposikia nataka kupelekwa kuzimu, nikaanza kulia. Nikimwambia nisamehe, sitawahi rudia tena. Kimwambia usinipeleke kuzimu. Akaniambia hapana, nakupeleka, kuna kitu nataka uende kuona. Nikasema hapana, juu mimi na akili yangu ishaona ile mateso niliona kuzimu. Akaniambia nataka twende, lakini damu yangu ndio itakuwa nguvu yako. Wakati nilisikia damu yangu itakuwa nguvu zako, kidogo ni kama naitika, lakini bado roho inakataa. Akaniambia kuja twende, akanishika mkono. Tulienda tu hivi juu kidogo, tukarudi chini. So tuliporudi chini, tukafika pale kwa mlango wa kuzimu. Mlango akafungua, ukafunguka. Alipofungua mlango pale, kukawa na njia katikati. Sasa hata pale tulipoingia hivi, naingia, tunaingia na yeye, niko mbele yako nyuma yangu, natembea. Mimi naangalia huku sioni pepo, nasikia tu watu wanalia, lakini hakuna pepo inasongea hapa karibu. Sasa tukaenda, tukaenda mbali kabisa, tukafika mahali tukasimama, na kwa akili yangu nikaona ni kama niko katikati. Pale akaniambia damu yangu ndio nguvu yako. Aliponiambia hivyo mimi alipotea, sikujua alitoka na wapi. Ile njia ikajifunga. Naangalia hivi sioni. Sasa pale mahali nimesimama niliona kimjengo kimeinuliwa juu kidogo. Alafu kile kimjengo kiko na watu. Wale watu wako pale hawana, hakuna mateso yote wanapitia, wako tu sawa. Lakini wale watu ukiwaangalia juu, kuna watu niliona wenye najua wako kwa dunia hawajakufa, lakini mwili yao hata kama ni mtu brown, mwili yake inakaa grey, inakaa kala jifu jifu. Ninaona ni wahubiri wenye najua. Sasa nikaenda ninawauliza wale ninajua, namuuliza mhubiri fulani, uko hapa unafanya nini? Naona mtu ananiambia mimi niko hapa kwa sababu nafanyanga hii na hii.
Nikaangalia mhubiri mmoja na wengine ni wahubiri wale wanahubiri hata utakatifu kabisa kabisa. Ukisikia mahubiri yao ni ya utakatifu kabisa, lakini wako pale mahali. Sasa nikauliza mmoja, nikamuuliza uko hapa unafanya nini? Nikaona akanitolea barua, ilikuwa kwa kiatu, alikuwa amevaa kiatu. Pale kwa kiatu akatoa barua. Ile barua ikawa imeandikwa retrenchment letter. Sasa kuna mambo ilikuwa imeandikwa hapo kwa hiyo retrenchment letter sikuona. Lakini hapa chini unaona ukiandikia mtu barua kuna mahali unaweka signature.
Yeah, ndio.
Pale chini imewekwa signature ya Jesus Christ, alafu imewekwa stamp kama rubber stamp ako nayo. Nikaangalia ile barua aliandikiwa mwaka 2012. Nikamwacha hapo, nikaenda kwa mwingine pia akanionyesha. So nikakuja kuelewa kuna watu wako hapa ni wahubiri, wanahubiri lakini tayari nafsi zao ziko kuzimu. Wanadanganya watu, wanahubiri ukweli lakini si wahubiri wa ukweli, ni wa uongo. Haya, nikaona mwingine pia mhubiri mkubwa sana anahubiri utakatifu. Kamuuliza, na unafanya nini hapa? Akaniambia kuja nikuonyeshe chenye nafanya. Kuangalia nikaona crusade Mombasa. Nikaona mwili, spirit yake imetoka, nafsi imetoka, imeacha kimwili hapa, imeenda Mombasa, ameenda ameshika nafsi za watu. Sasa wenye kuhubiri kwa crusade wakienda, wakihubiri nafsi za watu zimeshikwa, watu hawasikii hiyo mahubiri. Hakuna hata mtu ana pay attention kwa ile mahubiri. Hakuna hata mtu akitisha watu kuokoka, hakuna mtu anaokoka. Lakini ni huyu spirit yake imeenda imeshika watu. Nikaona tena crusade ingine mahali panaitwa Kitale hapa nini Kenya. Nikaona tena crusade imepangwa, spirit yake tena imetoka. Kabla crusade ianze, spirit yake imeenda pale, imeharibu hewa. Hakuna watu, mhubiri akihubiri watu wanasikia tu vitu zinanuka mbaya, hawataki kukaa pale kwa crusade, hawawezi wakasikiza neno. Sasa nikashindwa, nikaona watu hapo wenye najua, wengine siwajui. Sasa nilipomaliza kuona hawa watu, alafu kile kinyumba mahali walikuwa kimeandikwa waiting, mahali pa mangojeo. Yaani wanangojewa tu siku ile mtu anakufa, yeye anaenda kuzimu direct. Nikatoka pale naanza kutafuta njia ya kutoka.
Kwani samahani kidogo kabla hujaendelea. Yaani hao wahubiri huko zaidi wao walikuwa wanasema wanafanya nini yani? Yaani ulichokuwa ukiwauliza ukijibu kwa nini mko huku? Wao walikuwa wanajibu nini?
Mtu sasa chenye mtu anakujibu chenye anafanya, si ati kuna kitu anafanya huko. Nikimuuliza hivyo, yani nafsi yake iko huko, lakini ye mwenyewe mwili uko hapa kwa dunia.
Huko dunia.
Sasa ile kitu anakuonyesha kitu ile anafanyanga hapa duniani. Naona kama huyo ana haribu crusade, anaongoza watu, anadanganya watu, yeye ni mhubiri wa Mungu, lakini yeye kazi yake ni kukamata nafsi za watu sisikize neno hapa kwa dunia, hapa kwa dunia.
Kukamata.
Mwingine naye akasema yeye ni pesa, anapenda pesa, anatumikia Mungu lakini ako na hiyo kupenda pesa. Yeah.
Okay.
So mtu anakuonyesha, wengine walikuwa hawajui, mtu anakuambia yeye hajui.
Sawa.
Yaani kuna wale wako pale ni kama nilielewa, ni kama kuna dhambi wanatenda lakini hawajui kama ni dhambi. Yeah.
Kwa hiyo wamekamatwa kuzimu.
Wamekamatwa kuzimu.
Sawa. Basi tuendelee.
Sasa nikitafuta njia ya kutoka, atafuta njia ya kutoka, sioni. Sioni mahali naweza toka. Pepo zilikuja, pepo tatu. Zikakuja zikanishika, wakaniingiza kwa kanyumba. Kanyumba tu kadogo. Na ile nyumba nilipoingia ndani, wakafunga, wakachukua minyororo, wakanifunga. Waliponifunga na minyororo wakanilalisha chini. Sasa ile kitu walifanya, nikaona kichwa yangu imekuwa kubwa kabisa. Alafu sasa naona zile uzi zenye nashukanga ziko kwa kichwa yangu. Ninaona wanaenda kwa watu wale ninasukanga wote.
Hairstyle zile nasuka watu zote wanatoa hizo manywele wananibandika. Nikaona kichwa yangu ni kubwa na ni nyeusi na nimelala chini na nimefungwa na minyororo huku nyuma. Sasa pepo ingine ikakuja ikaleta mafuta, wakanimwagilia kwa kichwa. Pepo ingine ikaleta kiberiti, wakaniasha moto, alafu wakafunga ile room mlango, wakatoka nje. Zile pepo zikitoka nje zilikuwa zinaniangalia na zinacheka, zinanichekelea. Mimi nachomeka, nakwambia spirit inachomeka. Hiyo kichwa inachomeka, naona kimoto kinaenda juu hivi. Yaani wacha ile moto si moto kama ile hapa yenye unaweza asha hapa na uchomeke. Ile moto ni moto ingine tofauti kabisa. Inakuchoma, inabadilisha rangi, inageuka, saa ingine inakuwa red, saa ingine inakuwa orange, saa ingine inatani inakuwa blue. Na ikiwa blue sasa ndio unasikia ndani vile unachomeka. Yaani ile kitu siwezi pata maneno ya kukuelezea, uwezi ukaelewa hii experience. Hata nikaeleza aje vile mtu huchomeka, kuelewa inakuwa ni ngumu, lakini ni uchungu. And then ile nyumba ni wall kama hii, lakini unaona nje, iko transparent. Naona kila kitu yenye inaendelea huko nje. Hapo sasa ndio niliona mateso ile sijaiona, ile sikuamini, mbaya zaidi kuliko ile niliona mara ya kwanza. Na hiyo sasa ikihappen hivyo ilikuwa mwaka wa 2018 mwezi wa 12.
Okay.
Yeah. Sasa nilipoangalia nje naona kuna watu wanateswa. Nikaona sehemu kuna watu wale wamekuwa wakiabudu miungu, kuabudu sanamu. Najua mimi nilikuwa nafikiria kuabudu sanamu ni hizi vitu zimechongwa peke yake. Lakini nikapata kumbe hata kuenda kwa mganga, kuenda kwa nabii wa uongo bado ni kama kuabudu sanamu. Wale watu walikuwa wanaenda kwa manabii wa uongo na kwa waganga walikuwa sehemu moja. Sasa wote wale mapepo wanawatesa, wanachukua kisu, wanawakata nyama. Nyama za mwili wanawakata nyama wakiwapatia wakule nyama zao. Wanasikia uchungu lakini wanalazimishwa. Sasa mimi niko ndani pale ninalia, lakini naona pia chenye kinaendelea kule nje. And then group ingine yenye niliona pale watu wako kwa usharati. Hiyo ndio kitu niliona, yani Mungu anachukia usharati. Wale watu wako kwa usharati, wamewahi fanya usharati na wakakufa kama hawajatubu. Pia walikuwa pale mahali. Sasa kama ni mama, mapepo inakuja inamfunga mguu, inamfunga mguu ingine huku. Sasa zile mapepo zinamlazimisha kufanya na yeye dhambi ya ngono na anasikia uchungu. Saa ingine wanachukua nini? Kama ni mwanaume wanafunga mguu kuna huku wanachukua mkebe. Hapa Kenya kulikuwa kitambo na mkebe ilikuwa inaitwa ya mafuta, ilikuwa inaitwa kimbo. Sasa ile mkebe ndio mimi niliona wanachukua ile mkebe wanaweka acid ndani wanakoroga. Sasa wanachukua hiyo sehemu nyeti ya mwanaume wanaingiza ndani ya ile mkebe. Nyama zinatoka, nyama zinatoka, zinaanguka. Na pale kulikuwa na watu, hata kama mtu alikuwa ameokoka na aliwahi kuwa na bibi ya pili, hiyo yote ni usharati, wanaandikiwa usharati. Sasa katika ile kategori ya usharati pale ndio kulikuwa na mambo mingi. Kulikuwa na mtu anahesabiwa usharati. Kuna wale sasa kama mtu alikuwa ni bibi na bwana, wameoana, hawajawahi enda nje ya ndoa, lakini wanahesabiwa usharati ati walikuwa wakienda kwa yani bibi na bwana, lakini walikuwa wanafanya dhambi ya ngono kwa sababu walikuwa wanafanya styles zenye si za kimungu. Sijui kama hapo utaelewa. I just hope mwenye ananisikiza ataelewa.
Aha.
Kinyume na maumbile ya Mungu. Like azini unaona mwanamke anakuwa juu ya mwanaume, vitu kama hizo zingine sijui wanafanya kama wanyama, midomo, kutumia midomo, hizo zote ni dhambi na ni mbaya na ni chafu. Sasa wanalazimishwa kufanya hivyo, walikuwa wanafanya na mapepo. Nakumbuka nimekwambia kuna maandiko. Sasa ile andiko niliona la kwanza kwa wale watu wanafanya hizo wanaenda kinyume na maumbile, unapata katika kitabu cha Genesis, kitabu cha Mwanzo. Angalia Mwanzo sura ya 3
Mwanzo 3
mlango wa 16.
mlango wa 16.
16. Hebu soma hiyo yako, naona iko na Kiswahili sanifu.
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako, na kuzaa kwako kwa uchungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Sikia hapo, tuangalie hiyo maandishi ya chini ya kumalizia inasema, na tamaa yako itakuwa kwa mume wako, naye atakutawala.
Atakutawala.
Mwanaume atakutawala. Kutawala. Okay, ukiangalia kwa undani kabisa, wakati mwanamke ako na hamu kwa mume, mume ndiye anafaa kumtawala, sio mke atawale. Alafu maandiko mengine ya kuunganisha na hapo, hebu tuangalie kitabu cha inaitwa na Kiswahili Wimbo Ulio Bora.
Wimbo ulio bora.
Yes.
Wimbo ulio bora.
Hebu angalia Wimbo Ulio Bora, sura ya 2,
Sura ya 2 mstari wa
mstari wa, hebu angalia mstari wa 3.
3. Wimbo ulio bora sura ya 2 mstari wa 3 inasema, kama mpera kati ya miti msituni, kadhalika mpendwa wangu kati ya vijana, na aliketi kivulini mwake kwa furaha, na matunda yake yaliyaonja kuwa matamu.
Aba, haya angalia sura ya no, verse 6.
Verse 6, mstari wa 6. Mkono wake wa kushoto uko chini ya kichwa changu, nao wa kuume unanikumbatia.
Si ndio hiyo sasa? Ukiangalia hiyo position ndio najaribu kusisitiza ya ukiunganisha na ile Genesis chapter 3 verse 16, hizo herufi za mwisho zinaongea the same thing.
Oh. Sawa. Ndio. Sawa.
Sasa watu kama hao wako kuzimu na wako katikati ya kuzimu. Unapata ni mtu alikuwa kwa ndoa na alikuwa mwaminifu kwa ndoa, lakini ni kwa vile wakati wanakuja pamoja walienda kinyume na maumbile ya Mungu. Sasa okay, utanisaidia na ninaomba tu mtazamaji anielewe. Ile kitu nilikuwa nasikia mapepo wanawahukumu nayo, wanasema, unajua nilikuwa naongeleshwa na lugha naelewa vizuri, nilikuwa na Kizungu, walikuwa wanasema they abused sex. Hapo sasa sijui na Kiswahili tutasemaje, kinyume na maumbile vile Mungu aliumba na
Walienda kinyume na utaratibu.
Na utaratibu uliopo ama na kinyume na vile ambavyo Mungu, mpango wa Mungu.
utaratibu. Aha,
Kinyume na mpango wa Mungu.
na mpango wa Mungu, kwa sababu Mungu alipoumba kila kiumbe ako na mpango. Wanyama wakati wa mapenzi anajua, lakini sasa unapata wanadamu wameacha mpangilio wa mwanadamu, wanafanya mapenzi kwa mpangilio wa wanyama. So wale watu wako pale. Alafu tena ukapata watu wako pale wenye wanatumia wakati wa mapenzi wanatumia mipira. Hizi mipira wanatumia, kitu ya kwanza kuzuia mimba, kitu ya pili kuzuia ugonjwa. Sasa nikaona zile mipira si mpango wa Mungu. Mungu alipoumba mwanadamu hakumpea mpira. Zile mipira zilitengenezwa na ufalme wa giza. Na nikaona kabisa vile mapepo walitengeneza hizo mipira wakaletea wanadamu, ya kwamba walifanya hivyo ndio Dhambi ya ngono izidi zaidi, kwa sababu mtu anajua nikifanya sitashika mimba, sitajulikana, sitashika ugonjwa, sitajulikana. Kwa hivyo dhambi ya ngono iendelee kufanyika. Au pia wanakuwa na hiyo shida ya kusema ya kwamba ni sex abuse. Wacha niseme kitu kama hiyo. Alafu upande wa watu ambayo wameua, kuua mtu, kumwaga damu, pale pia watu hutumia mipira wakati wa mapenzi walikuwa pale, kwa sababu zile mipira wanatumia wanazuia uzazi, wanatumia kufunga uzazi, na kufunga uzazi si mpango wa Mungu. Sasa pale kwa kuua, kulikuwa na mtu yoyote amewahi tumia mpango yoyote ya uzazi, whether ni dawa ya kumeza tembe, ama ni shindano kudungwa, ama ni kutumia mpira, wanahesabiwa ya kwamba wameua, wanahesabiwa ya kwamba wamemwaga damu. Na mtu ambaye ameafya mimba, au wote wako pale, kuafya mimba, kuua mtu, kuchinja mtu ama kupiga mtu akufe, kutumia mpira, kumeza tembe za kuzuia uzazi, kudungwa shindano ya kuzuia uzazi, wote walikuwa pale. Sasa hao pia walikuwa wanakatwa nyama za mwili zinakatwa, mtu anakula nyama zake, yani wanateswa. Wale watoto wanapewa ni kama kisu, watoto wale walitoa. Alafu kule kwa mipira nilikuwa naona mtu akiteswa, mwenye alikuwa anatumia mpira wanamtolea hiyo mpira, wanamuonyesha, unaona kuna tutoto ndani tunatoshana kama wadudu, tudogo kama wadudu. Unaona hizi dudu sukari, hizi dudu zinapenda sukari, ya hizo ndio ziko ndani ya hizo mipira, na ni watoto. Anaambiwa aliua mbegu ya Mungu.